Vyuma vitashuka na watu watafurahi. Ngoja Vice aje hapa asiment. Vice, njoo Vice aje asiment. Nilichowaambia kuna watu wawili watakuja hapa na nyie mtashangaa. Bwana Vice.
Bwana, nauli ya boti ni shilingi 35,000 kutoka Zanzibar.
Sikiza maneno ya Vice.
Nauli ya boti ni 35,000 kutoka Zanzibar.
Kwa hiyo yote mwenye mdomo akaya juu kabisa, nauli ya boti kutoka pale Dar es Salaam kuja hapa ni 35,000. Yote atakayeongea abakishe maneno. Kutoka pale boti kuja hapa kuleta watu ni 35 tu. Bwana Vice, niwaambia watu kuna majembe mawili yatashuka hapa, watu watashangaa. Watu wanafikiri mimi nawatania. Hebu wewe tu kauli yako Vice.
Tuna siku 10 kabla ya dirisha kufungwa, na ndani ya siku 10 hizi kuanzia Ijumaa hii tunakwenda ndani ya wiki hii, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutakuwa tunafunga usajili wetu.
Naam. 5.
Lakini wiki hii inayokwenda kumaliza atakuja mmoja, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutakuwa tumemaliza kazi yetu kwa msimu huu.
Vice, Ubosi mnamtambulisha lini hapa?
Nimesema
Tulieni. Mbona mna haraka?
tuna siku 10 za kufunga usajili. Wiki hii tutaanza na mmoja, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutamalizia wa pili.
Lakini tayari saini yake mshainasa.
Vice, bwana sikiliza Vice. Huyu kijana asikuchanganye. Sisi sasa tunachokiandaa hapa ni namna gani tunatambulisha wachezaji wetu. Nilikuwa nampa wazo pale Vice kwamba kuna mmoja nataka tumtambulishe, kuna mitaa fulani. Tumpeleke pale, tutakodi jengo upande wa pili, tupambe pale, tumtambulishe chuma chetu kimoja.
Tutakodi jengo pale, tutakodi jengo
Kuna mtaa mmoja pale Kariakoo, tutakodi jengo upande wa pili, tutazamane na jengo lingine, tutambulishe chuma chetu pale. Wala msijali, ni swala la muda tu shehe. Nyewe tulieni. Tulieni kaka, mbona haraka? Vice, wakumbushe nauli kutoka bara kuja hapa ni 35,000.
mitaa ya Kariakoo kuna jengo.
Kwa hiyo ameni Singida wasiongee wakamaliza maneno. Hii ndo Yanga bwana. Tumaliza Vice.
Kamwe unamzungumzia Simba amekuja full squad. Wachache sana ambao wamekuja full squad. Na wametolewa. Kabla
Wale walikuja Zanzibar kufuata ubuyu shehe. Walikuja Zanzibar kula urojo na kufuata ubuyu. Mpira kazi ile wamechua Yanga bwana. Wewe mechi moja umetoka ushakuona wapi?
Tumemtambulisha Messi leo.
Darwesh bado ana balaa yule.
Messi.
Timu ya ndo duniani kwa mara ya kwanza timu mechi moja imetoka ushakuona wapi? Mechi moja dakika 90 haimo. Hii hatari. Bwana.
Ali, unamzungumziaje Mudathir? Mechi yake ya kwanza anacheza akiwa amevaa jezi ya Yanga.
Mudathir leo amesambaza upendo. Unajua Mudathir miaka yote mimi namfahamu kama kiungo chuma, mtu wa kukaba, mtu wa kazi chafu, lakini leo ameni surprise. Leo amepiga pasi za Aziz Ki bwana, alikuwa anavusha mita 20 inadondokea nyuma mabeki pale. Akavusha moja huko, akavusha moja nyingine kule. Sasa huyu mtu huyu ndio kwanza jana ametrain kwa mara ya kwanza na timu kwa lisali moja, na leo ni mara ya kwanza amecheza kwenye timu tena kwa dakika chache. Fumba macho ndugu yangu, waza akisha train kwa muda wa kutosha, akakutana na benchi la ufundi lote limetimia, akakutana na kina bana ndo nataka mtaje Mayele hapa na striker mpya kama vipi tena bana. Bana, tuwe na subira.
Bwana, mimi niwaache na hali.
Wewe tuache wa Vice. Muhimu usha 35.
Boti shilingi 35.